Kaeni hivyo. Naomba kumbalance picha huko, haijakamilika vizuri. Naam. Ehe, hapo sawa sawa. Naomba wote mkamate hapo, utahesabu 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaomba utembelee jengo.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika jengo hili.
Tunatarajia kusikia maelezo atakayokuwa anapewa Mheshimiwa Rais ndani. Wakati ukiwadia tutasikia moja kwa moja tukiwa hapa.
Fikiria jinsi ya kumpata mheshimiwa na wewe nikupate. Kebo yao imeisha.
Sauti iko mwisho hiyo.
Sauti
Angalia output iko mwisho.
ipo mwisho mpaka hapa napoona. Mwisho 10. Nasimama hapo. Okay, naangalia nitakapopata. Nasimama wapi?
Sababu na kuanza maelezo hapa, kisha hapa na mwisho huku kama muda utaruhusu hapa.
Ehe. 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 Nitakuwa nakupata mgongo kidogo lakini sina namna. Sasa nikisema nikaa pale sitampata mheshimiwa.
Sasa mimi sitakupa kichwa kabisa sababu nikifanya hivi.
Nakuelewa. Sasa mimi nitakupata mgongo tu mwanzo mwisho, haina shida.
Ulipolalia mheshimiwa, watu wameamka. Kwa wale ambao mmeshiriki kule, Mheshimiwa Sisi alikuwa anatoa brief kidogo hapo. Unaona, angalia timu nzima mheshimiwa.
Pole mzee. Hatuna namna, lakini nimepata mbele yako.
Sasa wapiga picha wengine wataishika sasa.
Watakusimama kule.
Wataikamata hivi. Hatuwezi kuifanya hivi.
Wanatumia.
Nyuma ya kiti kile. Faster tu. Ili akae wapi? Ili aje hapa. Kwa sababu hapa
Ya bado Mheshimiwa Rais akitembelea maeneo mbalimbali ya jengo hili ambalo amelizindua leo, majengo haya ya mahakama kama alivyofanya baada ya kupata maelezo. Sasa yuko kule ndani akiendelea, na akifika
Haina shida, kwa betri inatosha. Labda tu stand by.
Just in case.
tu hapa nje nitawapa taarifa nini kinaendelea.
No. Kwa ina maana hata akiamua kukaa atakaa. Ilikuwa ni pakubwa. Kama angekuwa na wageni wake wale, wageni wake wangekuwa wamekaa. Sasa hivi
Basi brass band, wakati rais anashuka hapo
sisi hapa nyuma kama tuone.
Wakati tunafanya mandhari?
chini, ndiye
Sasa sisi hapa tunapiga
No, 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 no.
nyinyi mtampokea kwa wimbo maalum kabisa, mkimleta hapo
Walikuwa wameweka picha zingine nje kwa.
sisi
kwa ajili ya ile hafla ya utoaji wa funguo
Dunia inakuona.
tufanye huko ndani.
za majengo haya matatu.
Tupige burudani kwa sauti ya chini sana. DJ, burudani kwa sauti ya chini, ule wimbo ambao tutamkaribishia Mheshimiwa Rais. Lakini tukipata sauti kutoka ndani moja kwa moja tutakata burudani.
Wakati Mheshimiwa Rais akiteremka kuja hapo chini, basi waheshimiwa majaji mtakuja kujipanga hapa juu kwa kadiri ambavyo ili watu wa itifaki wataelekeza, ili wakati wa gawa hizo funguo basi na nyinyi mshuhudie hilo tukio kubwa.
Lakini akipokea labda anataka kuhamisha kwa mwezi zaidi, anamwambia shemeji wangu nakuhamisha kwa inahamisha moja kwa moja. Mfumo huu tusaidia kwa sababu ni mfumo wa bure kwa wananchi. Ni namba ya bure kabisa. Namba hii ni 0800 750 247. Namba hii kwa mwananchi anapiga simu bure. Mahakama. Mheshimiwa Rais, tunaenda wapi? Mheshimiwa Rais, tuendelea kutuboresha zaidi kuhakikisha kwamba tunatumia akili unde. Hii itatusaidia kwamba mwananchi sio lazima aongee na mteja moja kwa moja. Mwananchi anaweza kaingia kwenye mfumo wetu, kama anataka kujua taratibu za kukata rufaa anasoma mwenyewe, taratibu za kuandika wosia anasoma mwenyewe. Tunaamini hii itamrahisishia, ataweza kufahamu hata bila kupiga au kuongea na mtoa huduma. Kuongea na mtoa huduma itakuwa ni jambo la mwisho kutokea. Hii inaitwa self help desk. Mheshimiwa Rais, ni sehemu gani tumelalamikiwa zaidi au ni sehemu gani tunasikia sauti za wananchi zaidi? Mheshimiwa Rais, kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni malalamiko dhidi ya ardhi, malalamiko ya ardhi, na sehemu ya pili ni miradi kwa ujumla wake. Wananchi wanalalamika, tumesikia sauti zao kwamba wasimamizi wa miradi hawatoi miradi kwa wakati, wasimamizi wa miradi wanawadhulumu wajane na yatima mali zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hizi sehemu mbili ndio sehemu tunasikia sauti za wananchi. Lakini Mheshimiwa Rais, tumepongezwa pia. Tumepongezwa katika maeneo gani? Kwa kifupi sana kwa ajili ya kuokoa muda. Tumepongezwa katika kutumia TEHAMA, matumizi ya TEHAMA mahakamani. Mwananchi amewafurahia sana na kwamba sasa hivi wanafungua mashauri yao kwa njia ya kimtandao, lakini pia wanapata nakala za hukumu kwa wakati. Mheshimiwa Rais, sasa hivi nakala za hukumu mahakama kuu pamoja na mahakama ya rufani ni siku hiyo hiyo mwananchi anaenda kwenye mfumo wetu anapata nakala ya hukumu muda huo. Mheshimiwa Rais, tumepongezwa pia katika mahakama inayotembea. Wananchi mfumo sasa hivi. Mfumo ukicheza kidogo tu kidogo, lazima simu inakata moja kwa moja, inakuwa message. Lakini tuko katika utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba tunawarudia wateja hao ambao wanatukosa. Mheshimiwa Rais. Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuna utaratibu kwamba mteja akipiga na simu yake haijapokelewa, sisi tunampigia baadaye kuomba radhi na kufanya hivyo. Na hawa watumishi pia tumezidi kuwawezesha, kwa hiyo wana special care kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo saa 24 nazo
Mm. Wanaingia kwa shida.
wanaingia kwa shift, wana usafiri, wana privilege zote tumewapa ili kuhakikisha kwamba mwananchi pia anahudumiwa. Mheshimiwa Rais, ni senta yetu, tunashukuru sana na kuja kwako inaleta heshima, na wale wamefurahi wanasema leo na sisi tutamuona rais live.
Ndugu zangu, tunatumia fedha zote duniani huduma kwa wananchi. Ndio lengo, huduma kwa wananchi, kutokudhulumu haki za watu, na tusipodhulumu haki za watu, Mungu anatudhulumu. Lakini tukibana haki za watu, nyang'anya nyang'anya, na sisi ndo tumeaminiwa kuwasimamia watu, tukifanya hivyo Mungu hayuko radhi na sisi. Lakini tufanye kazi kweli kweli. Mteja anapiga mimi nyumba yangu, mtu kabadilisha nini ile title deed, wanataka kuninyang'anya na nini, ipeleke kwa jaji husika. Tizama jaji gani kaihukumu, wai kahukumu hivi, ipeleke huko, haki ya watu ipatikane. Sawa, nawashukuru, hongereni sana.
Asante.
Mheshimiwa Rais, utaingia hapo Judicial Situation Room.
Karibu.
Mheshimiwa Rais, karibu sana. Hapa tuko Judiciary Situation Room, na hii Judiciary Situation Room ina mifumo ya kisasa sana.
Judiciary situation.
Ni kati ya mambo ya tofauti katika majengo ya makao makuu ya mahakama duniani. Hii Situation Room ni ya pili kwa ubora duniani, ya kwanza iko Kazakhstan. Kwa hiyo in the world this is number 2, Kazakhstan. Na tulikwenda kuona na mfano kuja kuona ya kwetu, wanahisi huenda mitambo yetu ni bora kuliko ya kwao. Kwa hiyo mwezi wa 7 tunawasubiri. Mheshimiwa Rais, kituo hiki kina vifaa pamoja na call center ya milioni 700, lakini pamoja na facility zingine za milioni 600. Kwa hiyo the whole thing ni kama 1.3 billion. Kinasimamiwa na wataalamu wetu wa ndani, sio kutoka nje, chini ya mkurugenzi Bwana Enoch Kalege. Kwa hiyo kwa dakika 3 angalau tunaomba kwa ruhusa yako atueleze kidogo tu sayansi ya hii tuweze kuendelea na vituo vingine.
Sasa Mheshimiwa Rais, karibu sana. Kituo chetu hiki hapa kazi yake kubwa ni kukusanya, kuunganisha mifumo ya mahakama ili iweze kusomana, lakini pia na kutoa taarifa pia kwa wadau wetu. Kwa kuanzia, tuna mfumo wetu mkubwa ambao tunaita Business Intelligence System kwa ajili ya kukusanya na kuchakata taarifa za mashauri. Kwa hapa utaona hii ni tunaita generic metrics ama statistics au summary metrics ambayo tunaonesha mashauri yote ambayo tumeshaingiza kwenye mfumo na hali zake, yale ambayo yameshaamriwa, yale ambayo yanaendelea kusikilizwa, lakini pia na backlog inakuwa inaonekana. Taarifa hizi ni real time kwa kadri mashauri yanapokuwa yanaingia na kutoka mahakamani. Tukienda kwenye case statistics kwa maana ya details, tunapata details. Kwa mfano kwa siku ya leo Mheshimiwa Rais, utaona kwamba hakuna shauri lolote ambalo limeamuliwa kwa sababu leo sio siku ya kazi, lakini tungepaswa kuona shauri ambalo limeingizwa au limepokelewa mahakamani, kwa sababu sasa hivi mashauri yote yanaingia kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo anayewasilisha shauri lake mahakamani anaweza akawasilisha wakati wowote, siku yoyote. Kwa hiyo hizi hapa ni takwimu kwa mwezi, lakini pia taarifa hizi tuna uwezo wa kudrill down kwenda kwenye specific mahakama. Tunaweza tukajua taarifa zinazoendelea kwenye mahakama husika. Kwa mfano tunaweza tukaenda Kisutu, mahakama ya Kisutu, tukaweza kupata ina narrow down. Tunaona hapa sasa ime narrow down Kisutu peke yake kwa mwezi huu. Kisutu leo hawajaamua, hawajapokea shauri, ila kwa mpaka leo tarehe 5 wameshaamua mashauri 9 kwa mwaka, kutoka mwaka ulivyoanza mpaka leo kama inavyoonekana kwenye picha hapo juu.
Lakini pia tuna takwimu hizi, tuna wataalamu wanazichakata, tunazigawanya kwa ajenda ili iweze kusaidia kujua muonekano, mwendelezo kwa ajili ya kufanya zile interventions zinazotakiwa.
Mm.
Taona hapa mheshimiwa, tuna walalamikaji 300,000 kwa maana ya wanawake 300,000 na zaidi kidogo pale, lakini tuna respondent kwa maana au wajibu maombi wanawake wako 163,000.
Mm.
Halikadhalika kwa wanaume, ukiangalia kwa wanaume takwimu ndio ziko kama inavyoonekana kwamba wanaume wanalalamika wachache, lakini wanawajibika kujibu yale maombi ama wanalalamikiwa kwa wingi zaidi.
Mm.
Halikadhalika tukiangalia na kwenye kitaasisi, kwa sababu mashauri tunakuwa tunagawanya kwa watu binafsi, lakini pia tunapima na taasisi, mwenendo wake, kiwango gani cha taasisi inalalamikiwa ama inalalamika, kwa kama inavyoonekana hapa.
Mm.
Mheshimiwa Rais, huu mfumo kama ambavyo nimesema ni real time. Takwimu zake tukishazichakata hapa ndio zinazotengeneza taarifa za kuwasaidia viongozi kufanya ufuatiliaji wa karibu wa mwenendo wa mahakama.
Mm. Mm.
Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, tuna mfumo mwingine ambao tunafuatilia miundombinu ya mahakama kwa ujumla wake.
Mm.
Mpaka sasa hivi mahakama ya Tanzania tumeunganisha mahakama 204 nchi nzima, ikiwemo kuanzia mahakama ya wilaya mpaka mahakama ya rufani, lakini pia na 2% ya mahakama za mwanzo zenye miundombinu inayosapoti ICT tumeziunganisha na tunazifuatilia.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa hii ni ramani ya nchi mahakama moja moja nchi nzima, ila tuna details ya kwa ajili ya kwenda kwenye specific ya usimamizi. Sasa kazi halisi hapa kuweza kujua kinachoendelea kwenye mahakama. Kwa mfano mahakama ya Bukombe, wilaya ya Bukombe sasa hivi inaonekana kuna changamoto ya mawasiliano, lakini kwa sababu hii ni wilayani, kwa weekend mara nyingi mahakama za wilaya wanakuwa wanazima vifaa.
Mm.
Kwa hiyo utaona hizi za njano. Sasa hizi ni real time, inakuwa inatoa, wataalamu waweza kuintervene kabla shughuli hazijakwama, wanakuwa wameshajua what is happening.
Mm. Mm.
Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafuatilia matumizi ya mtandao kwa ujumla wake mahakama yote. Kwa mfano kama leo Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote walioalikwa wamepewa, tumewaruhusu wapate wifi.
Mm. Mm.
Sasa matumizi yetu ya leo sasa hivi real time ni haya hapa. Kwa hiyo
Wanawaumiza.
grafu yetu inapanda, imefika mpaka kwenye Mbps 80, kwa hatujafikia kikomo ambacho tumekitenga kwa ajili ya matumizi. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo tuna mfumo mwingine ambao tunautumia kufuatilia sasa seva zote ambazo ndo zinaendesha kituo hiki, lakini pia zinaendesha huduma za tehama mahakamani. Tunazifuatilia kwa ajili ya kujua kama tunaenda sawa sawa, zina changamoto, zinahitaji maboresho, zinahitaji kuongezewa nafasi za kutunza taarifa, ile computing, uwezo wa kuwa na uwezo wa kuchakata taarifa, tuna monitor. Kwa tatizo lolote kunakuwa kuna ile measures zinachukuliwa mapema zaidi kabla ya huduma hazijakatika. Kwa Mheshimiwa Rais, napenda nikushukuru sana.
Mm.
Naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Hii ndio Judiciary Situation Room.
Mm.
Kama ulivyoona pale, ile Mbps kirefu chake ni megabytes per second, ni speed ya ile megabytes zinazosafiri.
Mm.
Na haya ni matokeo ya maamuzi yako ya tarehe 6 Oktoba 2021 ulipoelekeza kuzindua IJSC Dodoma kwamba Wizara ya Mawasiliano iangalie namna ya kutuongezea megabytes na itaendelea kuongezewa kwa sababu nayo mahitaji yanazidi kuongezeka.
Mm. Mm. Mhm.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Mm.
Kama una lolote la kutuelekeza au kutuambia, karibu sana.
Yaani nimefurahi tu.
Asante sana. Basi tutamalizia kwa ofisi ya Jaji Mkuu, twende tukusalimia.
Asante.
Basi anapoenda kusaini kitabu cha wageni, ni waombe waheshimiwa majaji mtakuja hapa juu, lakini niombe watu wa itifaki kwa muda ambao mtakuwa mmefanya mawasiliano kwamba inafaa waheshimiwa majaji sasa wachukue nafasi yao, basi tutawaalika waje wasimame hapo, halafu zoezi la Mheshimiwa Rais kutoa zile funguo za majengo haya matatu liweze kufanyika na mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel ataifanya kazi hiyo. Na baada ya hapo tutapata picha, baada ya ugawaji wa funguo tutapata picha pamoja hapo maalum kabisa, na ndipo Mheshimiwa Rais atakuja hapa jukwaa kuu kuendelea na ratiba ya mwisho ambayo MC Shaban Kisu ataiongoza. Kwa hiyo nisubiri kwa muda mfupi, na brass band ndiye mtakayemleta Mheshimiwa Rais mpaka hapa mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili ya shughuli hii. Hakika niwashukuruni kwa utulivu wenu, niwashukuruni kwa utayari wenu na furaha yenu katika jambo hili. Shukrani. DJ, mziki kwa mbali. Simama hapa tafadhali.